Aprili 8 mwaka 2021. Good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tukuangazie, tuchambue kidogo habari za michezo kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Tunaanza na gazeti la Mwananchi, wanasema Mwambusi, nimepata nilichotaka kwa Yanga. Al Ahly kuwa jaza noti nyota Simba baraza kiongoza Kagera Sugar leo ni katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ikiwa imerejea rasmi kumaliza msimu huu 2020-21. Mwanaspoti kimataifa anasema Saido kishindo kinakuja, matajiri wafanya kikao kizito kambini, Aguero amtikisa Kane, Mzamili Louis Chama tunakosaje, watua Misri kitajiri, Al Ahly wapata ubaridi kidogo. Mo Alashav kule South Africa baada ya kuteuliwa na President wa South Africa Ramaphosa kuwa mshauri wa masuala ya kiuchumi. Gazeti la Nipashe anasema Simba kufunga hesabu kibabe kule Misri dhidi ya Al Ahly katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Saido Ntibazonkiza Yanga itang'ara, yajipanga kurejea na kasi na nguvu mpya ili kumaliza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, lakini katika michezo ya FA Cup ambayo tayari inaanza hivi karibuni. Gazeti la Habari Leo anasema ligi kuu ya rejea leo, Simba wapania ushindi kule Misri, Mwambusi aridhika na kikosi chake pale Jangwani. Lakini pia nikukumbushe kwamba Uhuru, gazeti la Uhuru anasema Simba kamili, Chama ang'ara kule Misri, Hitimana amwaga mboga mtwa pale Mtibwa Sugar, Ihefu yaitambia Namungo katika michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Gazeti la Jamvi la Habari anasema Simba Sports Club ya wasili salama Cairo Misri, nyota wao Clatous Chama Triple C atikisa Afrika, Bumbuli hatujaridhishwa na adhabu ya Mwakalebela. Lakini mwamuzi wa mchezo wa Al Ahly dhidi ya Simba huyu hapa akiwa kwenye gazeti la Jamvi la Habari wamemweka na kuchambua kwa undani zaidi. Majira, Al Ahly waingiwa hofu kisa Simba. Jenerali mstaafu Shigongo waongeza mzuka pale wa ushindi kwa Simba, lakini mashindano ya kibadi Afrika sasa ni Juni. Na ndio mwisho wa gazeti letu la siku ya leo, gazeti la Majira katika habari za michezo. Endelea kuenjoy kukaa hapa hapo kwa ajili ya kupata hizo habari zote za michezo kutoka Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Good morning.